Unaguswa na nani? Njia nzima hamna kitu hapa.
Mimi nimeguswa na wewe, nimeguswa kabisa, nimeguswa maeneo haya. Mimi nakwambia mwanangu nielewe.
Akuguse nani bwana? Njia yote hamna kitu hapa, hapo kote hamna kitu. Unasemaje?
Acha kiherehere, haya mambo hayakuhusu. Rudi nyumbani, atakuja kukuua.
Sawa.
Baba, baba basi.
Basi nini?
Mimi siendi kokote, nimegaili. Basi huku hakuendeki. Mguu umeshagaili.
Ah, acha masiara, twende bwana.
Basi mimi nimegaili. Huku hapaendeki. Hapaendeki.
Sikiliza basi. Nini?
Lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba. Umenifanya sisimami, wananicheka mtaani, ndugu rafiki majirani wananiona solijali, nashindwa lala nikiwa mwenyewe, mnara unasoma unasoma bila kugoma, shida nkingiza goma, nachoka mina koroma, ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu nashindwa simama simama, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama.
Ndio kama hivyo dadangu, ambapo nimekuambia. Kiukweli nimekuwa mtu ambaye nateseka sana, napitia kipindi kigumu zaidi ambavyo wewe unavyoona hivi. Nikose kazi, ndio sawa, nimekubali. Nikose vibarua, ndio sawa, nimekubali. Lakini pia hata mahusiano yangu ninayempenda pia tunaachana kweli, kisa tu nashindwa kusimama. Kwa nini? Kwa nini napitia hichi kipindi kigumu? Kwa nini mimi? Kwani wengine wote hawaonekani? Kiukweli nikikwambia dadangu, Doris ni mwanamke ambaye niliyempenda sana na ndiye mwanamke ambaye ameniumiza kuliko wote, kwa sababu ameniacha kipindi ambacho nina changamoto na hiyo changamoto sijapata utatuzi wake, ananiacha. Nafukuzwa kazi, nafanya nini, yeye ananiacha.
Pole sana kakaangu, sana. Naamini unapitia magumu sana, ila kinachotakiwa ni kujikaza, kuvumilia na kumwomba Mungu. Mimi maneno ambayo unaniambia hapa eti kafanya Doris, naona kama ni uongo, lakini tunatakiwa tukubali ukweli kwa sababu ameshafanya. Sikutegemea kama wifi yangu angeweza kufanya hichi kitu. Yaani naona kama ni hadithi au ni kama nimelala naota hili jambo, nikizinduka nitamwona Doris yuko pamoja na wewe.
Nimeshindwa jinsi ya kufanya, nimejaribu kumwomba msamaha kama kuna kitu chochote ambacho nilichomkosea anisamehe, lakini amekaza kabisa, anaambia kabisa, ananiambia mimi kwamba ni kama shoga yake tu au kama mwanamke mwenzie, siwezi kumridhisha, siwezi kumpa chochote kile. Kwa ni bora aolewe apate familia, yeye ndoto yake kuwa na watoto na vitu kama hivyo. Sasa mimi nimeshindwa jinsi ya kufanya, nimemuomba, nimemzuia, lakini ameniambia mimi nimeshaolewa na mahali kila kitu, nimeshachora na piko. Ameshachora na piko kabisa. Fikiria dada yangu, unajisikiaje? Mtu ambaye unampenda anakuja kwako anakuaga kwamba anaenda kuolewa na piko kashachora. Yaani afadhali angekuwa hajachora unaweza kusema ananitania, lakini kachora na piko tayari kila kitu.
Unajua kila kitu kinakuja kwa makusudi. Mungu nahisi ana kusudi lake. Hii ndio jaribu ambayo amelipima kwako ili mradi umjue mwanamke sahihi kwako. Maana ili tatizo dogo hakupaswa kukukimbia, alipaswa awe na wewe bega kwa bega ili mradi mjue solution ya hili tatizo ni nini. Lakini mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ndio uliofanya Doris. Fanya kama Doris hakuwa katika maisha yako. Sawa? Mungu atakujalia. Tutapambana ili tatizo tutalimaliza.
Nashukuru sana dadangu. Kiukweli Doris amebadilika sana, amebadilika sana. Nadhani ameshakwambia tatizo ambalo linalosumbua.
Doris ametumia udhaifu wangu na changamoto zangu hizi kama ni fimbo kwangu. Anadiriki kunifuata mimi akiwa tayari amejichora piko, ananiambia ameolewa, anaenda kuolewa. Na ananiambia maneno ya kashfa kabisa, ananiambia mimi ni sawa na mwanamke mwenzie tu, ananiona kama shoga yake. Kweli shemeji?
Kwanza niseme pole sana shemeji yangu, maana matatizo ulikopo nayo ni makubwa sana. Inabidi ungekuwa na mtu pembeni wa kukuongoza katika hili, lakini umebaki peke yako. Ni kweli Doris ameolewa, na sio kuolewa tu, sasa ameshaondoka, hayupo tena Dar.
Atakuwa ameolewa, ameenda wapi Doris?
Doris anaishi Kigoma kwa sasa. Alipata mtu ambaye sio hapa, na alifanya haraka katika ndoa yake kwa sababu alipata mimba. Baada ya tatizo lenu kutokea, akataka kujaribu sehemu nyingine, kuhisi kwamba ni wewe una shida au ni kwake, lakini mwisho wa siku alibahatika kupata mimba. Kwa hakuona sababu ya kutoa ile mimba, kwa sababu naye pia inaonekana alimpenda yule mwanaume. Sijajua kama ni utoto au ni changamoto za maisha, basi wakafanya haraka kufunga ndoa na mwisho wa siku ameondoka.
Doris, Doris, kwa nini umeamua kunitendea unyama hivi? Doris, hivi kuna kitu gani kibaya ambacho nilishawahi kukufanyia katika mahusiano yetu? Kwa nini umeshindwa kuwa na moyo wa subira? Hata sekunde basi ungenisubiri, ungeangalia kama naweza kutibika ama haitibiki hali. Shemeji, sawa, Doris amenikosea, sawa, ametengeneza maumivu, lakini sikustahili adhabu kubwa kama hii ambayo amenipa Doris.
Ni kweli shemeji, kama usemavyo, sio kila mwanamke anaweza kukusaidia katika matatizo yako. Mwingine yupo kwa sababu ya starehe na akimaliza starehe anaenda, na mwingine yupo kwa sababu ya maisha yako yote. Kwa huenda ikawa sio riziki yako, lakini mimi nakuruhusu ufanye lolote unaloweza, na sina kinyongo na wewe. Kama unaweza kutafuta mwanamke mwingine mkaendelea na maisha, mimi kwangu sawa, na kama utabaki hivyo hivyo, ila sikushauri baki hivyo hivyo, ila kama utaamua, mimi kwangu ni sawa, sitokulaumu kwa chochote kile, kwa sababu toka nimekufahamu.
Mimi nakushukuru sana shemeji.
Dada, we dada, mbona umenipushi hivyo vipi? Una ugomvi na mie? Unakuwa sio mstaarabu hata kidogo. Barabara yote hii mpaka uje nakopita mimi kweli? Alafu naongea na wewe haunijibu, na kama kweli umenikosea na unajua umenikosea, kwa nini ugeuke kuniomba samahani? Ina maana ulilizamilia ili litokee, sivyo? Mimi sipendi jamani. Kwa nini mnakuwa na hekaheka kiasi hiki? Acha kuja barabarani na stress zako. Sisi wenyewe unavyoona tuna mawazo kibao hapa, lakini hatuwezi kufanya vitu kama hivi. Tunapofika barabarani tunaacha mawazo nyumbani. Yaani mavazi yako na tabia zako ni vitu viwili tofauti. Umenikosea, waungwana wakwaga wanaomba samahani. Badala uniombe samahani, unanikalia kimya. Unamaanisha kwamba wewe ni bubu? Unaonekana wewe ni Mswahili sana na ndio maana unafanya mambo ya ajabu kama haya. Nisikize nikwambie, siku nyingine inakubidi uwe makini, kwa sababu barabara tunapita watu wengi, haupiti peke yako hii. Hata kama una mawazo, punguza stress zako, pita vizuri, kila mtu apite. Ina maana kila mtu ana habari zake, kila mtu ana shida hapa, unafahamu hilo eh? Iko kiburi ya kijengi, alafu unakoenda kwa kuna watu wengi zaidi, jaribu kuwa makini basi.
Yaani wewe ndugu yangu wewe. Yaani kwa misukosuko ambayo unaipata wewe, kiukweli hata mimi lazima nipate nanio.
Shauku yani ya kukuonea huruma.
Ni kweli ndugu yangu basi. Nahitaji msaada wako.
Mwanangu, hapo ulipo tayari ushakula chuma.
Kula chuma?
Eh.
Kula chuma ndio inakuwaje?
Siku ni mambo yako. Yaani hapo ulipo umekula chuma mpaka kimeota kutu. Kwa sababu we kila jambo lako unalofanya wewe huwa haliendi na wala halinyooki. Kwenye kazi hapaendi sawa. Maswala si ndani kwako wewe unakuta mambo hayaeleweki eleweki. Mara si kidubule hiki, mara kidubule hiki. Baba. Baba. Angalia ndugu yangu, umebeba gunia la misumari alikuwa kichwani kwako kuna kipala.
Mbona unaongelea kwa tafsida basi wakati mimi nahitaji msaada?
Babu, sisi wakurungwa. Sisi hapa tulipo tuna chale mpaka kwenye midomo, mpaka kwenye ulimi. Sisi chale zimejaa hivi. Hatupoi wala hatuboi. Sio mchawi, sio mwanga, sio kigagula. Yaani sisi kwanza ndo watu wa kurungwa.
Ili silizi ili.
Babu, unapiga piga kelele za nini? Haina haja kupiga kelele, kimya kimya. Usitaki kuwapa watu faida baba. Nimekuoneshea tu. Yaani hapa maana yake hapa mchawi kwangu afui dafu wala mwanga afui dafu. Yaani wanapita tu vuvu vuvu wakiniona kama nanuka.
Sawa, mimi niko tayari kufanya chochote. Kwa hizi shida nilizokuwa nazo, niko tayari kufanya chochote basi. Naomba unisaidie.
Sikiliza, sitaki nikulazie damu. Wewe ndugu yangu, wewe rafiki yangu. Fanya mazingira nikupeleke sehemu ambayo wewe unaenda kutengenezwa ukapikwe, uweke sawa, ukaangwe ukaangika kama nilivyokaangika mimi. Mimi nimepikwa nikapikika. Nimekaangwa nikakaangika. Unaelewana?
Sawa, mimi niko tayari.
Sio mbali na hapa. Sio mbali na hapa. Taa kwanza, wa pili, wa nne, tano. Kuna mtu huyo baba noma.
Imekuwaje mzee wangu?
Hapa nywele zimecheza. Nywele zimecheza.
Kivipi sasa? Mbona sikuelewi?
Nimeguswa. Nimeguswa mara hizi mbili. Hapa. Nimeguswa. Ninapokuambia nimeguswa. Mimi nimeguswa.
Sasa basi umeguswa na nani bwana? Mbona acha masiala yako bwana. Umeguswa na nani?
Hapo nimeguswa kwenye bega hapa, nimeguswa kabisa. Nimeguswa mara ya kwanza, nimeguswa ya pili. Ya kwanza nimechukulia kawaida. Ila hii ya pili babu kubwa.
Unaguswa na nani njia nzima hamna kitu hapa?
Mimi nimeguswa na wewe, nimeguswa kabisa, nimeguswa maeneo haya. Mimi nakwambia mwanangu nielewe.
Akuguse nani bwana? Njia yote hamna kitu hapa, hapo kote hamna kitu. Unasemaje?
Acha kiherehere. Haya mambo hayakuhusu. Rudi nyumbani.
Sawa.
Nitakuja kukuua.
Baba, baba basi.
Basi nini?
Mimi siendi kokote, nimegaili. Basi huku hakuendeki. Mguu umeshagaili.
Acha masiala, twende bwana.
Basi mimi nimegaili. Huku hapaendeki. Hapaendeki.
Sikiliza basi. Nini?
Lawama, JINI Mahaba, lawama, JINI Mahaba, lawama, JINI Mahaba.